Asifiwe. Kwa majina naitwa Janete Mupisi.
Janete Mpisi.
Mupisi.
Kutoka wapi?
Natokea Kongo Moba.
Amen. Pigia Yesu makofi kutoka Kongo. Karibu.
Nimekuja katika madhabahu haya kwa sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa anayonitendea.
Ndiyo.
Nilikuwa nikisumbuliwa na uchumi baada ya miaka 11. Nilikuwa nikifanya biashara, yani sikuwa nafanikiwa, kila nitakachogusa kinaharibika. Nilipojiunganisha katika madhabahu haya nilipokuwa Kongo, siku ya kongamano ya Vuka na Chako, nilijiunganisha tukiwa nyumbani kwenye TV. Nikamwambia Mungu, leo siku ya leo ya tarehe 2001 kuingia 2002, nataka nivuke na kila kitu chote changu, mabaya yote yabakie nyuma.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu leo hii nilikuwa nikifanya biashara sipati chochote, lakini leo hii namshukuru Mungu nimepata, nikifanya biashara hata mtaji nimekuwa nao.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Yaani namshukuru Mungu wa madhabahu hii sana. Tena nilikuwa nikisumbuliwa, nilikaa miaka 5 sikuwa na mume.
Miaka 5 upate mume.
Ndiyo, nilikuwa na miaka 5 sipati mume. Nilipomwambia Mungu nataka nivuke na kila kitu chote changu, nivuke na mume bora, mume sahihi. Nimemshukuru Mungu nimempata mume kwa njia rahisi sana.
Tayari umepata mume kwa njia rahisi.
Ndiyo, kwa njia rahisi sana, wala sikutarajia mtume. Yaani madhabahu haya ni madhabahu yenye kuwa na nguvu ya Mungu sana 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 sana. Yaani mtume tunakuhitaji hata siku moja uvuke Kongo uje tusaidie.
Nitakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Njoo hapa. Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Alivuka na biashara, amevuka na nini?
She crossed with her business. She have already crossed with her husband.
Na mume.
With her husband.
Mama kutokea Kongo Moba pale, na hivi tunavyoongea alipotokea ni watu 126 wamekusanyika sasa hivi, na tuna taarifa pale, lakini pia wameandaa tayari na keki ya upako.
Nyumbani kwake kwa jirani watu 100, watu kwenye 100 na wako Kongo.
Kwa jirani tunao hai sana tena sana.
Unawaambiaje Kongo saizi?
Nawaambia Kongo iweni na imani ndugu zangu, mmeshaniona nimefika hapa ni ndiyo kwa jirani yetu.
Wanakusanyika kwa jirani yenu, jirani watu zaidi ya 100.
Ndiyo mtume gisi unavyowaona.
Unawaambia, waambie Kikongo,
Mwe balikoko isumbanie koko itekanie tupapeleza wetu leza tupale tupate kile kese kitulumikia tuwake bapano leza alipo itekanie koko kabisa itekanye itekanye.
itekanye.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Lesami pale.
Mungu awabariki, Mungu awabariki ndiyo.
Mungu awabariki.
Yaani waendelee kuwa na imani kwa sababu Mungu wa madhabahu anatenda, kwa sababu tunaamini kwa imani tu kwa TV na tunapokea kila muda, na kuna shuhuda za watu wengi sana mtume.
Kongo
Ndio wanashinda kuja hapa kwa sababu ya nauli ni kubwa. Ndio maana tunakuhitaji mtume siku moja uvuke Kongo.
ninakuja. Alafu wapi kule Moba?
Moba.
Tutakuja.
Karibu mtume, karibu sana. Yaani tunakuhitaji kwa furaha kubwa, yaani vigelegele.